Asante sana, nimerudi tena, unaweza ukasubscribe. Nianze kwa kusema kwamba kuna watu walikaa wakagundua mitandao ya kijamii ili watu waweze kufanya mambo yao, waweze kuwa creative katika kudesign mambo mbalimbali. Lakini kuna watu wengine wanatumia mitandao vibaya. Usitumie mitandao vibaya, kaa hapa usikilize namna tunavyotumia mitandao in simple way. Yaani haina haja ya kuanza kununua vifaa vingi, sio ukaanza kuona labda Robinson anafanya kitu fulani kwamba ameinvest sana. No, mimi natumia simu yangu, natumia PC yangu basi. Napo rekodi video naweza nikatumia PC au naweza nikatumia simu au naweza hivyo tu basi. Kinachobaki ni utundu tu wa kuedit, utundu mdogo mdogo, natumia app za simu nini, yani creativity, yani ni nawaza kwamba nikiposti kitu mtu atakionaje. That is subscribe, twende sambamba. Sasa leo bwana, nakuja kukusanua kwamba labda una YouTube channel yako au unatumia jina fulani katika mitandao au una account fulani katika mitandao ya kijamii. Je, unakipuje watu wasiweze kukukimbia? Yaani sikiliza kwa makini. Kitu cha kwanza kuzingatia, kitu cha kwanza, namna ya kukeep wasiweze kukimbia watu ni usibadili profile name. Umeona? Usibadili profile name kwa maana gani? Umeweka picha fulani, usi unabadili badili sana, yani watu wanachoka yani. Alafu ukumbuka kwamba hawanunulii bando waje kuangalia video zako. Kwa hiyo wanakuja kusupport, wanakuja kujifunza. Kwa hiyo usi unawachanganya changanya yani ile, si unajua? Lakini kitu kingine, usi unabadili jina. Kwa mfano naitwa Mwalimu Robinson, kesho ukute naitwa si Mwakapalile, si Mwamposa TV, si nini. Yani keep on one name profile. Sababu unavyo keep katika one name profile, mtu akiwa na search ni rahisi sana kupata. Lakini kitu kingine mwanafunzi wangu ni ukeep katika one niche. Yaani unapokuwa unafundisha, yani unapokuwa unapost video fulani, yani uzingatie kwamba video zangu zote zinahusu kitu hiki tu. Umeona? Keep on one niche. Yaani video zako ziwe zinatua katika anga moja. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ili wasiweze kukukimbia ni
Penda mimi basi. Basi mimi nikwambie.
kuwa na vitu unique.
BK, I love you Yanga.
Umeona? Yaani inatakiwa una vitu unique, hawatakukimbia. Vitu unique tofauti na wengine, yani fanya vitu unique, yani mimi napenda sana yani hivyo. Ehe. Lakini kitu kingine ambacho kitakufanya wakukimbie ni kuwachanganya changanya. Leo una post, kesho post, yani huna consistency, watakukimbia mzee. Umeona? Lakini kitu kingine kitakacho kufanya wakukimbie ni kuweza kuweka ahadi za uongo kwamba nitawaletea content hizi huzileti. Sio vizuri. Aliye hesabu anaweza akanihesabu. Kazi ndogo tu. Umeona?
BK,
Lakini napenda sana uweze kufuatilia. Unapoweza kufuatilia utaweza kujifunza zaidi kwamba mimi naongea nini, mimi nafanya nini. Umeona? Ehe. Lakini ni rahisi kuelewa nachokiongea kama unafuatilia. Lakini kumbuka yule mtu ambaye alisubscribe kwenye YouTube channel yako anataka elimu zaidi. Kuhakikisha kwamba unamweka katika mazingira mazuri. Unapokuwa unafanya hizi YouTube channels videos, epuka na masuala ya uongo, utapeli, sijui nini. Watu yani watakusaidia kwa sababu kuview ni kitu kidogo sana. Mtu ana keep in touch you, anakuwa anakufuatilia kama hivi wenzangu wanavyonifuatilia, na asante. Nataka asante sana, na appreciate. Nimalizia kusema kwamba Kamera ilikuwa inazingua, nikaona nirekebishe kidogo, lakini niongezee kusema kwamba usidharau kitu ambacho kinafanywa na mtu, rafiki yako, ndugu yako. Hujui kesho, hujui plani yake, lakini usiruhusu sana ruma za watu kwamba unafanya nini. Ruhusu sana moyo wako unafanya nini katika kichwa chako, then mbele unaona nini. Asante sana.